Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiongea leo kupitia interview ambayo ameweza kuifanya, na tunafahamu kabisa kwamba kuna ushikaji wa karibu sana ambao kwa sasa hivi upo kati yake pamoja na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. So kila siku hata sisi tulikuwa tunajiuliza kwamba huyu Juma Lokole mbona sasa hivi design kama hata kama ni kumshabikia Zari lakini amemshabikia mpaka kumezidi kule, unajua zile.
Imezidi. Kweli.
So watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ni nini ambacho kiko nyuma ya pazia. Je, ndo mwanamke ambaye Diamond Platnumz anataka kumweka ndani, ndo maana Juma Lokole kila siku aishi kumwongelea, au ni nini ambacho kiko nyuma ya pazia? Kwa kweli yalikuwa ni maswali ambayo yalikosa majibu ya papo kwa papo, lakini watu wote unajua walikuwa wanasubiria kusikia kichochote kutoka kwa Juma Lokole, na pindi alipokuwa akiposti kuhusiana na Zari the Boss Lady alikuwa anasema kwamba mimi bwana nafanya hivi ili niweze kupata tiketi ya kwenda South Africa kule.
Zari tiketi ya kwenda South Africa, maana siku toka siku aliposema kwamba nimeongea na Zari masaa 3 si 4 yale, kwambia kwa toka usiku akawa nimeunda kumposti kumposti kumposti, na watu wakasema kwamba hivi tiketi hapa si nafukuza tiketi yangu kwenda South kwenda nini vitu kama vile.
Kweli. Kweli.
Kwa watu walikuwa watu wengi tuliamini kwamba Juma Lokole anafanya vile ili apate tiketi yake, ajihakikishie, aendelee kuipalilia kwamba isije kafanyeje ikakanseliwa.
Kweli.
Umeona?
Kweli. So lakini bwana ukiachana na hivyo ni kwamba Juma Lokole bwana akaweza kuongea mambo mengi sana kwenye hii interview. Anasema kwamba kwanza Zari ndo mama lao, unajua, na kila siku aga anasema kwamba Zari bwana ni moja kati ya mwanamke ambaye kwenye wanawake wote ambao wameshatoka kwa Diamond Platnumz kwa sasa hivi yeye ndo anashika namba moja. Kipindi upo Tanasha basi alishika Tanasha, lakini sasa hivi Tanasha hayupo, Zari ndo karudi kwenye nafasi yake. Hao ni maneno ya Juma Lokole, lakini vile vile anasema kwamba Zari bwana waga anamtumia chochote kitu, dola 500, dola 1000 ni kitu cha kawaida, manake ukisema dola 500 sawa na milioni moja kama point tatu hivi.
Manake hela nyingi sana.
Hela nyingi sana. Ukisema dola 1000 manake ni milioni 2.3, unaona ko manake milioni 1 milioni 2 hizi. Juma Lokole anasema kwamba waga anatumiwa sana ili kumwongelea Zari the Boss Lady.
Anatumiwa sana. Vizuri.
Vizuri. Kwa kumbe
Sio asimuongelee kwa mabaya. Yaani tunavyoona hivi jamaa na posti Zari, kumbe anapata kipunga bana.
Piga hela.
Mimi nashindwa kuamini kweli Zari ana yani hivyo tu, yani kazi ndogo hivyo kweli.
Sema aga anaongeza sifuri sana master.
Yeah, of course unajua unakuta hata ni dola 100 au dola 100 yenyewe fresh anaweza kumtumia sababu ile mwanamke ana pesa 200,000 ile inatosha kabisa za kumtumia.
Laki mbili.
Kwa hiyo kama ni 230,000 ya kutolea nini, kama ni benki kwenye akaunti yake ya benki anatumiwa fresh inafika, lakini dola 1000 kumpost
Akija kufanya interview anaongeza sifuri za kutosha.
kweli dola 1000 hata kama dola 300 400 kweli amlipe mtu kwa, lakini huenda, lakini inawezekana ni kweli. Usiniongelee kwa mabaya, niongelee kwa mazuri, mimi nitakuwa nakulipa chochote. Unaona?
Unajua kutafuta fan base, yani na ku maintain star sometimes pia ni gharama.
Inahitaji gharama, inahitaji pesa. Lakini wewe nani Zari ashakuwa star tayari, Zari kitambo sana.
Labda anazidi anataka ongeze zaidi.
Ukiwa mimi najua wana
Wakombe wote wa Juma Lokole wale wapambe wa nani wanaoingia kwa Juma Lokole kule anaenda kumfollow Zari.
Okay.
Unajua zile. So manake kwa namna moja au nyingine hata yeye pale alipo anatamani kufika hata na followers milioni 100.
Ba, parefu. Si ndo kwanza yupo milioni 8, si pointi mbili ile. Alafu milioni 100 sio leo wala kesho, ni baadaye sana.
Wanasema kwamba hata mtoto alianza kwa kutambaa.
Kwa maana lakini milioni mia, milioni 100 unajua ni interval ya miaka mingi sana, alafu unajikuta na yeye tufanye kila mwaka anapata milioni 20.
Yeah, mwisho wa siku akatembea.
Kwa hiyo itamgharimu miaka kama 5 mbele kule. Na milioni 20 kufikisha kwa mwaka mmoja inakuwa ni vigumu. Milioni 10 10 kwa mwaka maana yake ni miaka 10 mbele. Kwa ni jambo la gumu sana kiukweli, lakini acha tuone kwa sababu yote yanawezekana. Akaja kwa kama kina Cristiano Ronaldo ambao ana followers milioni 200 huko na sehemu.
Na hiyo yote maybe ndo anafanya kwa kulipa watu hivi.
Kwa anakuwa analipa, lakini Juma Lokole, Juma Lokole ni dola elfu moja.
Sasa Juma Lokole unajua, dola 1000.
Dola 1000 hela nyingi sana jamani.
Anasema kwamba Zari the Boss Lady ndo mama mwenye nyumba.
Ndo queen.
Ndo queen mwenyewe, anamuita queen, ndo malkia. Yeah, unajua kitu ambacho bado bwana mimi hadi sasa hivi najiuliza ni kwamba Diamond vipi kuhusiana na posa yake?
Ile posa hatujajua ni nani kwanza, hatujaambiwa Hatujamjua yule mwanamke ni nani, na nahisi kama unajua posa bana, inaweza kuwa ni swala la asili la familia.
Kweli.
Huenda alienda, walitumwa waliotumwa wakaenda kuwakilisha na ikutakiwa ionekane mtandaoni.
Kweli.
Ikawa imefika wakakamilisha swala lile na wanasubiria sasa kitu kingine kinachofuata ni kipi.
Kweli.
Unajua mambo ya posa yenyewe ni mnaweza mkaenda tu hata watu wanne, msipige picha, msifanyeje, ikawa ni siri yenu.
Kweli.
Umeona?
Kweli. So Juma Lokole bwana, baada ya kuongea hivi naona hapa na comment za watu ni nyingi sana. Unajua pia kwenye interview pia kazungumzia swala zima la huyu Ray.
Ray na mke wake.
Ray pamoja na mke wake bwana. Unajua kulikuwa na gumzo, kulikuwa na mjadala kwamba wameachana.
Oya, kwamba unajua mke wake alifika akaenda kwenye akawa na press conference akaongea kuongea yeye mwenyewe. Leo tulikuwa tunaona tu ujumbe tu anaandika nini, watu wakasema vipi wameachana
Kwamba mwanamke mpumbavu huvunja ndoa
kwa mikono yake mwenyewe. Ilikuwa ni maneno ya Ray.
Mara nali mke wake Ray akaenda kutoa movie ambayo inaitwa Playboy.
Playboy, yes, in Playboy, yeah. Kwa maana yake kwenda watu wakasema kumbe alikuwa anatangaza movie huyu, mnatuzingua sisi, mnatake attention za mashabiki.
Juma Lokole sasa anasema kwamba Ray Kigosi bwana pala abanduki.
Kwa yule mwanamke kang'ang'ania, hatoki, kashika kashikika.
Kwa yule mwanamke hatoki.
Ndio hivyo bana, unajua mwanamke hadi mshazaa naye mtoto. Mtoto wake tu naye jina nataka kufanana kama la Rayvanny, Jaden.
Anaitwa yule Jaden, huyu anaitwa Jaydan.
Jaydan.
Yeah.
Ah, majina nataka kufanana Rayvanny.
Jaydan ni wa nani? Wa Rayvanny ndo Jaydan.
Si ndio hivyo, majina fulani yanafanana fanana.
Yeah, wa Rayvanny anaitwa Jaydan, huyu anaitwa Jaden.
Jaden. Da, majina yanafanana, wote wanataka kufanana, hata sura nini zinakuja zinakataa.
Jaydan, Jaden.
Jaden. Sawa sawa.
Hapo ndo mtoto wa mastaa.
Mtoto wa mastaa, majina ya kizungu, majina takiwa muite majina ya ovyo ovyo.
Mtoto wa mastaa hutakiwi kumuita
Mara Makarius, mara nini. Muite jina ambalo linaeleweka.
Kuna huyu hapa anasema kwamba ushoga njaa mimi siuwezi bwana. Kuna anasema kwamba hivi kwa nini watu wenye mwanya huwa ni wambea sana?
Juma Lokole huyo wanamlenga kwamba naye unajua na mwanya.
Kwa watu wenye mwanya?
Yeye huyo hapo maoni yake asema watu wenye mwanya waga ni wambea sana. Lakini mshaona watu wenye mwanya wastaarabu, wapole, hawana maneno mengi. Ni basi tu ni huluka ya mtu tunasema, unajua.
Alafu wadada ndo wanapenda watu wenye mwanya Au wanaume ndo wanapenda wadada wenye mwanya?
Sana. Hata wanaume wengi wanapenda sana. Hata mimi pia ni mmoja wa watu ambao wanapenda mwanamke mwenye mwanya.
Unavutia nini yule?
Napenda tu akicheka hivi na cheki kidogo, kana akicheka na mwanya. Je, kitambo sana hizo ngoma.
Kwa hiyo
Mmoja wa watu ambao wanapenda mwanamke wenye mwanya.
ndio maana hata Juma Lokole anasema kwamba moja kati ya mabinti ambao wanapenda sana kutumia neno usinifokee ni wafupi na wembamba.
Usinifokee.
Wafupi na wembamba.
Okay, kwa ni wale wa madada wafupi na wembamba, mrefu lakini mwembamba.
Na wembamba. Mrefu lakini mwembamba.
Okay.
Ndio wanapenda kutumia neno usinifokee. Sasa je, ni vigezo gani bwana viko hapa?
Sijajua.
Au wanawake unajua wembamba pia ni mwanzo mwisho kwenye kuongea?
Au wembamba wanachambana ni hatari. Kuna wembamba akiamua kukuamlia hapa kwa uchamba unakimbia, unasema basi huu mji nakuachia, endelea kuishi wewe mwenyewe.
Kweli. Wanachamba hatari.
Kweli.
Bwana, comment zingine hapa za watu. Huyu hapa anasema kwamba wewe Juma Lokole kweli ni kiboko. Kunaweza kwamba Juma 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 mbingu utaisikia tu wewe. Kunaweza kwamba hakika Juma mnafiki sana wewe. Da, sijui ulizaliwa Ijumaa. Kunaweza kwamba unaropoka tu shenzi wewe. Kunaweza kwamba ila Juma nakuita tena Juma, shikamoo kaka. Kunaweza kwamba Juma kiboko yao. Kunaweza kwamba unaonekana kweli wewe ndo Juma mwenyewe. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameonekana kuzidondosha hapa. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.